Kuwa mwalimu, Sheikh Khalifa amesema unaweza kuwa mwalimu usiku, mwalimu mchana, lakini yangu ilikuwa mchana. Mimi nilisomea madarasa ibtidai, tulikuwa standard 1 kule nyuma mpaka standard 6, ilikuwa mahali kama hapa. Hii ingine yote ilikuwa haijajengwa sasa hiyo. Sheikh Muhammad Awal alikuwa principal wetu wa madarasa hii, ndio akajenga hii. Mwalimu wangu alikuwa Sheikh Abdurrahman Dere. Headmaster wetu alikuwa anaitwa Sheikh Mahmud rahimahullah. Sheikh Abdurrahman Dere, Sheikh Mahmud, Sheikh Abdul Nur. Sheikh Abdul Nur alikuwa akituchapa tukikosea, anatuambia mud yadak, Allah yahdik. Kwa hivyo Sheikh Abdul Nur alikuwa mwalimu wangu. Sheikh Muhammad Khalif rahimahullah alikuwa anatufundisha Quran. Sheikh Abdullahi Bule, Sheikh Abdullahi Bulo alikuwa mwalimu pia hapa nikisoma. Vile mlisikia seneta wetu marehemu baba yake alikuwa anaishi hapa karibu, na mzee wangu walikuwa wanaishi hapo jirani. Hii town ilikuwa kidogo sana, so mimi nilikuwa naenda shule County High, ilikuwa day school. Nikitoka jioni nakuja kwa madarasa. Mimi nilikuwa mwanafunzi from standard 1 to standard 6, nilikuwa number 1. Sijakosa maisha yangu. Nikikuwa number 2 nilikuwa nalianga sana. Na nilikuwa mwanafunzi the best student those days. In fact, I was teaching hadith. And Madrasa Salam ilianzwa nikiwa hapa mwanafunzi. Walimu walikuwa wachache Garissa nzima. Madrasa Salam ilikuwa hapa Garissa ndogo, sijui kama unakumbuka bado. Ilikuwa na klasi mbili, msikiti ilikuwa ni ile zamani, ilikuwa mbaya. Jioni tukitoka hapa, Sheikh Muhammad Awal, Sheikh Abdurrahman Dera wanatuambia tunataka walimu. Tulikuwa tunaenda kule jioni kufunza wanafunzi wa Bula Garissa ndogo. So si nilikuwa mwalimu? Ama mnataka niseme ile hadithi kwanza mshanga? Sheikh Muhammad alikuwa ameniletea, sio siku, mchana jioni. Sheikh Muhammad Awal, nafikiri he was from Ethiopia, I think Eritrean, if I'm not wrong. Alikuwa anaishi hapo nyuma. Aliletea vitabu hadithi kutoka Mecca, zawadi. And jioni ya Fridays normally, sijui bado kama mnaendelea ama mliwacha. Hapa chini tulikuwa tunatoa khutba, we practice khutba before we go to mosque or before we become teachers. So nilikuwa naenda nyumbani huko karibu na Garibu Primary School, mzee alikuwa anaishi huko marehemu. So jioni mimi nilikuwa na class 1 to standard 6, mimi nilikuwa mtu wa kusoma khutba. Nilikuwa nasemanga alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina wa man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Amma ba'd, ayyuhal ikhwan muslimun, أنا أريد أن أتكلم بموضوع يتعلق الصلاة، for example. كما تعرفون الصلاة هي الركن الثاني في أركان. So unaendelea, unaenda kwa hadith, unachukua moja, unaenda kwa aya Quran, unachukua ingine. So Sheikh Muhammad alikuwa anakaa hapo anatuangalia na Sheikh Abdullah Bulo hivi, unasikiza. So nikikwambia mimi nilikuwa mwalimu, kitabu bado niko nayo kwa nyumba nasoma saa zingine.